Ule mchezo uliopita kuna baadhi ya viungo na washambuliaji ambao ni muhimu sana kama kina Modest, ni watu ambao ni muhimu sana lakini hawakuwepo kwenye ile mchezo, but this time wanaenda kuwepo. Unafikiri ni kitu gani ambacho kitaenda kufanya mabadiliko kwenye mchezo ambao unakuja?
Na inaogopesha kwa sababu ukimtaja Modeste amecheza ligi kuu ya Ujerumani akiwa na Borussia Dortmund.
Ndio.
Borussia Dortmund ni miongoni mwa vigogo pale ligi kuu ya Ujerumani. Ukiondoa na Bavaria Bayern Munich, Borussia Dortmund ni miongoni mwa timu ngumu kabisa pale Ujerumani. Kacheza pale akiwa ni striker wa timu ya Borussia Dortmund. Alipata injury, hakupatikana kwenye mchezo uliopita. Imam Ashour, moja kati ya kipaji kikubwa kabisa pale Misri, amecheza Ulaya akitokea Zamalek na akacheza miezi 6, wakamleta huku kwa usajili wa fedha nyingi sana wao National Al Ahly.
Wow. Wow.
Kwa hiyo unaona kumleta kizembe, ni mchezaji mwenye fedha nyingi. Wametangaza kwamba atakuwepo. Anajua sana kupiga zile tunaita pasi elekezi, pasi inapigwa huku inakuelekeza kabisa, hii fungua njia tupite.
Pasi elekezi.
Kwa hiyo ni mtu hatari sana, yupo pale, hakucheza mechi iliyopita. Lakini pia kuna Mashol Maulon, huyu ni beki wa kushoto. Asilimia 65 ya kosi zote za National Al Ahly msimu uliopita yeye ndio amepiga kuanzia kwenye mguu wake. Imam Maulon amerejea, ni beki wa kushoto na mimi uwezo wake ni mkubwa sana, ni miongoni mwa mabeki bora kabisa barani Afrika. Amewahi kuwa mchezaji bora barani Afrika na ni beki. Yaani wakati Mbwana Samatta akicheza soka TP Mazembe wakati ule alikuwa mchezaji bora wa Afrika. Msimu uliofuata yeye Almourol ndio alikuwa mchezaji bora wa Afrika. Kwa hiyo unaweza kumuona na yeye ni beki wa kushoto. Yaani beki anakuwa mchezaji bora Afrika ni kitu ambacho lazima kikuogopeshe. Ni raia wa Tunisia na katika kikosi cha timu ya Tunisia yeye huwa anaanza timu yao ya taifa.
Na kwa nini hakuwepo kwenye mechi ambayo imepita?
Yes, alikuwa majeruhi. Alikuwa majeruhi, kwa hiyo kuwa kwake na majeraha yakamfanya akosekane katika hiyo mechi. Kwa hiyo sasa anarejea na katika ukurasa wao rasmi kabisa ama kurasa zao rasmi wamethibitisha kwamba wachezaji wao watakuwepo.
Watakuwepo.
Kwa hiyo kimbinu ni kwa maana akiwepo, tegemea eneo lake la kushoto huwa linapanda sana, huwa anapanda sana kushambulia. Juu yake huwa anacheza Al Shehat ambaye mechi iliyopita alianzia nje.
Ndio.
Huwa wanajua sana kucheza kwa ushirikiano mkubwa. Huyu Al Shehat ni miongoni mwa mawinga hatari sana, anajua kuingia nazo. Sasa Al Shehat nafasi yake ichukua na Reda Slim ambaye alikaa upande wake huu, upande wa kulia akawepo Atau ile South Africa. Kwa hiyo unaona namna ambavyo timu ilivyokuwa. Kwa hiyo eneo la katikati kuna baadhi ya watu waliingia, Nabil Koka kuwepo kati ya Rudieng ambaye huwa ni regular starter, huwa anaanza kuwepo kwenye kikosi. Kwa hiyo na mtu anaitwa Hatia huwa anakaa pale mara nyingi kwenye timu yao, huwa anacheza Hatia pamoja na Rudieng ndio anacheza katika eneo la katikati. Imam Ashour anaingia kwenda kucheza katika ile eneo chungu cha tatu kwa ajili yake mfumo ni 4-2-3-1. Kwa ile eneo la tatu, ile mtu wa katikati pale ni Imam Ashour huwa anaingia, ni mtu hatari sana. Kwa nategemea mechi itakuwa ngumu, lakini Simba wanaweza wakafanya vizuri kama watazingatia baadhi ya maeneo. Kwa mfano eneo la Shomari Kapombe ambao anatoka Pau Pestau, huyu ni mshambuliaji ambaye ni hatari sana, anatokea pembeni na kati anaongezeka.
Ndio.
Lazima wamsaidie Shomari Kapombe kumtafutia mtu ambaye atakuwa anafanya majukumu ya kukaba. Kwa lazima muongezee mtu. Kwa nategemea mbinu za mwalimu zitabadilika, atawekewa mtu maalum wa kumsaidia.
Zitabadilika.
Eneo la Shabalala kama mlivyoona hakupanda sana, basi nategemea pia asipande sana na timu itaweza kuwa na balance nzuri.
Hiyo siku ya Jumanne kivumbi kinaenda kuwaka na tayari timu ya Simba Sports Club ipo tayari Misri kwa ajili ya kujiandaa na mechi ya kesho. Unafikiri ni kitu gani apart from hivyo vyote ambavyo umeviongea wanaweza wakaviboresha zaidi maybe kushinda mchezo huu dhidi ya Al Ahly?
Cha kwanza ni kujiamini, ni kujiamini, lakini sina shaka na Robertinho.
Ndio.
Unajua mechi kubwa zinahitaji makocha wakubwa.
Ndio.
Mechi kubwa, mpira wa kisasa unaamuliwa na mbinu za makocha. Unaweza kuwa na talent kubwa za wachezaji, lakini Ukawa na kocha ambaye hana mbinu mkapoteza game.
Kabisa.
Kwa hiyo Robertinho ameprove kwamba ni kocha mwenye mbinu kubwa. Tulimuona dhidi ya Wydad Athletic Club, timu ya pili kwa ubora barani Afrika. Alicheza akaifunga goli moja katika uwanja wa Taifa, katika uwanja wa Mohamed wa tano. Watu walitarajia kwamba Simba itakwenda kukumbana na mvua kubwa ya magoli, lakini tukashuhudia Simba ikipoteza kwa goli moja, lakini mechi kwa dakika zote 90 Waarabu walikuwa wanaombea mechi imalizike, kwa sababu Simba ilibadilika kabisa ikawa na ubora mkubwa.
Kweli. Mm.
Hizi ni mbinu za mwalimu. Kwa yale ambayo yatarajii, unaona anakupa challenge kubwa, anampa challenge kubwa mpinzani. Hiyo sasa ni kuonyesha ni mwalimu wa namna gani, anaonyesha hiyo record.
Mm.
Na hata hii mechi dhidi ya Misri Al Ahly, watu wengi hawakutarajia kwamba Simba itakuja hivyo kulingana na trend yake ilivyokuwa, icheza na Power Dynamos home and away, hawakuwa na ubora mkubwa. Watu wengi wakatarajia kwamba kama Simba inacheza na Power Dynamos na struggle mbele ya Giant wa Afrika itakuwaje, lakini alikwenda kutengeneza surprise package, tukaona mechi inakuwa ngumu sana kwa timu zote mbili, tukashuhudia, tukaenjoy. Tunatarajia pia hata kule tutaenjoy na tunaweza tukapata surprise. Simba
Tusije tukarudi na zile, unakumbuka zile hamsa hamsa ni zile mlipigwa 5-5. Tusije tukarudi na kupigwa zile goli 5.
tano huwa zinatokea kwenye mpira, lakini kuna vitu nataka nizungumze hata Watanzania wenzangu wanisikie.
Ndio.
Timu zetu pia zimebadilika sana. Yaani Simba na Yanga kuna kuimprove ambako kupo.
Imepiga hatua.
Yes, watu unaweza ukaiona Simba au Yanga sio zile za miaka ya nyuma.
Okay.
Kwa mfano, Simba leo yuko nafasi ya 7 barani Afrika.
Mm.
Hivi Afrika kuna timu ngapi? Zipo nyingi.
Sana.
Sana.
Leo yuko nafasi ya 7.
Mm.
Kwa kuna nafasi ya 7 hajaenda tu nafasi ya 7 unapewa. No, unapewa kulingana na ubora ambao unakuwa unautengeneza.
Mm.
Sasa
Najaribu kuongea hivyo Mr. Victor kwa sababu tukiangalia Al Ahly wale walikuwa wapo ugenini na wamedraw na Simba, na sasa hivi wapo kule nchini kwao, yani Simba wamewafuata Al Ahly. Do you think kwamba Simba wanaweza wakachomoka hapo kwa sababu wale kule tayari wapo kwenye uwanja wao na wameshazoea, wamekuja huku ugenini na wamedraw?
mpira wa kisasa hauna nyumbani wala ugenini. Enyimba International jana kafungwa akiwa nyumbani goli 1-0 na Wydad Athletic.
Ndio.
Petro de Luanda akapigwa 2-2 akamfunga nyumbani mwenyewe. Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo yaani maana yake ni kwamba ukionyesha udhaifu watu wanatumia makosa yako, wanakuadhibu, wanatulia.
Kwani ubora ni upi hasa wa timu ya Al Ahly? Kabla tujaenda mbali mbali zaidi.
Wana ubora kwenye, yaani National Al Ahly haiwezi kutafuta tu ubora wa unazungumzia timu in general kwamba wana ubora mkubwa.
Ndio.
Labda ni zile mbinu za mwalimu Marcel Koller. Marcel Koller kwa mfano mechi yake na Simba hapa, ukiangalia kwenye takwimu za kiubora, Simba alimiliki mpira kwa 58% dhidi ya 42. Kwa Simba ndio alikuwa anamiliki mpira mara nyingi kuliko nani?
Elewa.
Al Ahly. Lakini National Al Ahly ndiye aliyefanya mashambulizi ya hatari kuliko Simba.
Mm.
Umeelewa?
Kweli.
Sasa kuna option tu unachagua, nimiliki mpira au nishambulie kwa counter attack. Kwa hiyo akaona kwamba Simba hii ni surprise. Marcel Koller alikuja, watu wengi walitarajia kwamba National Al Ahly ikifika itamshambulia Simba mwanzo mwisho, lakini akaja akaanza kupunguza makali, akawa anaisubiria kwanza Simba ije, anashambulia kwa counter attack. Simba ikaanza kustruggle, ilikuwa inategemea yenyewe ndio ishambuliwe, afu yenyewe iende ikashambulie kwa counter attack. Kwa hiyo ikaondolewa kwenye mpango wake ambao ulikuwa umejiandaa. Yaani wakati Simba imejiandaa kwamba yeye atakuwa anashambuliwa kwanza, ndio yeye ashambulie kwa counter attack. National Al Ahly akasema hapana, nifuate kwanza wewe afu nikushambulie kwa counter attack. Kwa akamwachia mpira.
Mm.
Kwa hiyo mpango wa mwalimu ukaanza kuvurugika, ikalazimisha mpaka kipindi cha pili mwalimu aende kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, akawajenga vijana wake saikolojia na twist mbinu zikaja za kipindi cha pili, ndio mechi ikawa nzuri. Umeona? Kwa hiyo unaona hawa ni walimu ambao wanajua nini wanachokifanya. Kwa hiyo unaweza kusema ah, kumbe National Al Ahly hao ni wa kawaida. No. Mwalimu alikaa mpango kazi akasema, huu mpango kazi wangu nikae amewasoma Simba kwamba niende na Simba kwa mpango kazi wa namna hii. Na sio faul imelipa, kupata sare kwake imemlipa kwa sababu hizo mechi za mtoano kuliko kupoteza kabisa.
Mm.
Kwa hiyo anatarajia kwamba akienda nyumbani akipata sare ya 1-1 amefuzu, suluhu ya bila kufungana amefuzu, lakini akipoteza kwa goli moja maana yake amekwenda nje. Kwa hiyo Simba option yao ni kushinda ama sare ya goli 3 na kuendelea. Kwa hiyo unaona sasa huo ni mpango kazi. Kwa hiyo usiseme kwamba National Al Ahly ni wabovu kwamba hapana. No, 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 no. Kawaida mpango kazi wa mwalimu, mpango kazi maana yake nini? Unaposema mpango kazi au maana yake tunasema ni malengo ya timu juu ya mechi husika.
Kwa hiyo katika malengo husika ndo anachagua aina ya wachezaji ambao wanafiti kwenye aina ya mbinu ambazo anazihitaji.
Mm.
Kwa moja kati ya timu ambayo iko imara sana, jiulize ndio kutajia ambao hawakucheza, lakini waangalie timu ilicheza vile. Wana mfungaji bora wa ligi ya mabingwa msimu uliopita yuko kwao, ambaye msimu huu hana namba, Karaba. Ndiyo, hana namba mbele ya Modesti.
Mm.
Ndio alikuwa mfungaji bora wa ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliisha, ambaye sasa hivi anapata shida.
Mm. Mm.
Mohamed Wafsha, moja kati ya jina kubwa kabisa la soka barani Afrika, anaye pia ana struggle msimu huu kupata namba mbele ya Imam Ashour.
Hatari.
Kwa hiyo unaweza kujiuliza, inakuwaje? Una mtu kama anaitwa una mtu kama El Shahat, unaelewa?
Mm. Mm.
Lakini upande huo huo pale kuna mtu kama anaitwa Rob Slim. Wote hawa ukiwekea hivi, yule aliyefunga goli moja ni mtu hatari kweli kweli.
Ndio.
Mchezaji bora ligi kuu ya Morocco, kachukua kombe akiwa na FAR Rabat kule kwao, lakini mtu huyu bado kuna El Shahat ambaye ni mtu balaa, kwa anayetoka na anayeingia wote wanakaribiana, yaani unasema hakuna afadhali, wote ni hatari sana.
Mm.
Kwa hiyo ni timu kwa kweli imejizatiti, lakini kwenye mpira kinachokwenda kumata ni mbinu za mwalimu. Kwa hiyo naweza nikaamini kwamba lolote linaweza kutokea, lakini hapo kwenye on paper, kwenye makaratasi huwa kuna underdog na favorite.
Mm.
Misri Al Ahly so far ni favorite, Simba ni underdog.
Sawa sawa.
Yaani lazima kwenye makaratasi, lakini sasa kwenye makaratasi, sababu mpira hujachezwa, mpira ukishachezwa, yule anayeonekana kama ni underdog anawezekana naye pia akashinda.
Ndio.
Ndio maana wewe inatokea hata timu za kawaida zinapoteza mbele ya timu kubwa zinapoteza mbele ya timu za kawaida, inatokea. Kwa hiyo kwangu bado mechi haijamalizika.
Bado mechi haijamalizika. Kwa hiyo aisee, mimi kinachoniumiza zaidi ni kwamba wachezaji wa Simba waliahidiwa kupewa milioni 10 10 na Mo Dewji, lakini pia serikali pia zile pesa za mama zilikuwa zinazunguka na tukakosa. Hicho ndo kinachoniumiza zaidi.
Obvious, kiaidiwa na Mheshimiwa Rais.
Ndio.
Rais ndio raia namba moja kwenye nchi, mwanadiplomasia namba moja kwenye nchi, mwanamichezo namba moja kwenye nchi.
Ndio.
Ni kweli inaumiza, inaumiza kwa sababu ya status ya Mheshimiwa Rais ni kubwa kwenye nchi yetu, na lazima tuseme kwamba amejitoa sana kwenye michezo na hajaanza msimu huu, kuanzia msimu uliopita amekuwa anatoa na tulikuwa tunaziona hadharani.
Sana.
Kwa hiyo ahadi ni kwamba Simba wakishinda, kwa hiyo hawakushinda.
Lakini this time wamezikosa.
Yes, kwa hiyo watajizatiti labda anaweza kazipata pia.
Pengine ndio, muda unazidi kututupa mkono, pengine Mr. Victor ungeweza kugusia tu kidogo mechi ya Simba ya kesho the way itakavyoenda kufanyika na pengine kitu gani hasa ambacho watatakiwa yaani hicho ni must wasikiache ili waweze kufuzu.
Cha kwanza Simba wasio na makosa mengi sana kwenye eneo lao la backline, wapunguze makosa, lakini pia eneo la kiungo ninaamini kesho Kanuti ataanza.
Ndio.
Yaani mwalimu lazima atamwanzisha Kanuti kwenye ile eneo la kiungo pamoja na Fabrice Luamba Ngoma ili kuifanya timu iwe ngumu.
Ndio.
Kanuti ni mgumu, lakini kumpa uhuru Fabrice Luamba Ngoma acheze kwa utulivu zaidi, yani awe mtu wa kumkabia. Lakini natarajia Simba itafanya pressing zaidi, kasi iongezeke kwenye mechi.
Kabisa.
Kasi ikiongezeka, maana yake ukiangalia ile mechi iliyopita Al Ahly walifanya clearance nyingi kuliko Simba. Clearance maana yake ni kubutua mpira kwenye eneo lao. Kama wakuwa na interception nyingi wakawa na clearance nyingi, maana yake timu ikishambuliwa wanakosa pia na wenyewe utulivu kwa haraka, wanaamua kubutua ile mpira. Kwa Simba waendelee kuwashambulia ili kuwafanya na wenyewe wakose utulivu. Maana unapobutua mpira unaweza mtu yote mnaweza mkagombania, ni mpira wa kugombania, lakini mnapofanya interception unachukua, mnaweza mkaanzisha mkatengeneza possession game na mkawa mnacheza kwa kushambulia kwa utulivu. Kwa hiyo ninaamini Simba wanapaswa kufanya hivyo, lakini wao na tahadhari kwa sababu Al Ahly ni miongoni mwa timu ngumu. Mechi yao ya mwisho wakati kwenye ligi yao wanacheza na Ismailia. Ismailia ball possession ilikuwa kubwa sana na pasi walipiga nyingi mno, lakini dakika 90 zamalizika wamefunga 3-1. Yaani wameachiwa mpira kwa asilimia zote, lakini wamekufa 3-1.
Moja.
Kwa hiyo wao wanacheza kimkakati sana, na hii ndio kosa letu katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Yaani timu kucheza vizuri ni pasi nyingi. Yaani sisi pasi zikiwa nyingi, sasa hii timu inacheza vizuri. Kumbe wenzetu pasi nyingi sio kigezo cha timu kucheza vizuri. Pasi nyingi zinatakiwa ziendane na matendo ya kutumia nafasi, na upate nafasi nyingi na uzitumie nafasi.
Sasa ukapiga pasi nyingi, kuna unazipiga pasi huko kwako, kwa zikawa hazina maana. Kwa wale wanaangalia wanacheza direct football, na ndio maana hata kocha wa Simba anacheza pia direct football, ambayo mashabiki wa Simba muda wote wanalalama kwamba hatulioni buriani kwa sababu anataka pasi nyingi, lakini wao wanaangalia naweza nikapiga buriani alafu mwisho wa siku nikafanya vibaya. Na kocha anafukuzwa kwa sababu ya matokeo mabaya. Kocha afukuzwi kwa sababu timu haipigi pasi.
Mm.
Kocha anafukuzwa kwa matokeo mabaya. Sasa anaangalia kwamba katika chongeza kwa National Ahly wao wanapokusoma wewe unapenda kuchezea sana mpira, wanakuachia huo mpira, ila watakuadhibu kwa kasi yao wanaokuja baada ya wewe kupata huo mpira. Wanakuja na pasi chache tu, wakifika wanafunga goli, wanarudi tena, wanakuachia mpira wako, wakipata nafasi wanakuja wanakufunga. Mwisho wa siku mechi inamalizika, umeadhibiwa goli nyingi. Na ndio maana nenda Mamelodi Sundowns imechukua ligi na mabingwa mara moja tu kwenye maisha yake.
Mm.
Mara nyingi anaishia nusu finali, anaondolewa nusu finali. Lakini ligi kabla ya kuanza hapa au ligi ikiwa inaanza, timu ambayo wewe inapewa nafasi kubwa ya kuwa bingwa ni Mamelodi Sundowns.
Mm.
Lakini pia jiulize kwa nini wewe unatolewa? Unatolewa kwa mkakati, na timu nyingi zinazotoa ni zile zinazocheza kimkakati. Wanaachiwaga mpira, wanapigwa counter attack hata goli mbili, wanaachiwa mpira, mtu anafunga eneo lake, mechi inamalizika. Kwa hiyo tujifunze hata huku kwetu kwamba mpira unabadilika duniani, tucheze mechi za kimkakati. Na makocha wa kimkakati ndio makocha wenye mafanikio zaidi duniani. Kwa naamini mechi itakuwa nzuri sana.
Sawa sawa. Nije kwako Innocent pia.
Mm.
Pengine unautazama vipi na una lipi ambalo unaweza ukawashauri viongozi wa Simba ama timu pale wanakwenda kukutana dhidi ya Al Ahly siku ya kesho?
Ukiangalia kwanza pale Misri bana, Al Ahly ndo timu ambayo ina mashabiki wengi, tena wale mashabiki ambao wana nani, kwa hiyo pressure ya mchezo nitakuwa waangalie, waepuke ile panic katika mchezo. Pia wangemwangalia kwa makini Kanouté, kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hivi ana kadi moja, kwa hiyo kule anaweza akaleta dhahama, mambo mengine yakaharibika zaidi. Pia tunaweza tukaangalia ishu ya Shabalala. Shabalala bado hajakaa bado kwenye form kwa sababu ukiangalia mipira yake mingi inapitia kwake, anaenda kuisawazisha nani wakina Inonga.
Ndio.
Yeah, mimi kwangu naona ni hivyo kuelekea katika mchezo.
Sawa sawa. Naitwa Maria Alphonse, lakini pia niseme asante sana Mr. Victor kwa kuwepo siku ya leo na kujaribu kutuambia kuhusiana na mechi ya Simba.
Asante sana, shukrani sana, asante.
Lakini pia niseme naitwa Maria Alphonse, and please guys, make sure kwamba una subscribe ili kuweza kupata zile notifications pale ambapo tunakuletea habari mpya kila siku. Let me see you next time. Bye bye.